Usichokijua.
Ni siku gani umekaa chini ukawaza, ukatafakari kwa kina ni kwa sababu gani una umri mdogo sana lakini muonekano wako ni muonekano wa kizee? Sasa leo nakuletea moja kati ya orodha ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya uonekane mzee kuliko umri wako. Na hili limekuwa ni tatizo la watu wengi sana kuwatokea pindi wanapokuwa na umri mdogo, lakini maumbile yao na muonekano wao unakuwa ni muonekano wa kizee. Ushawahi kujishtukia kwa nini unaonekana mzee sana kuliko umri wako? Au ukijilinganisha na rafiki zako wenye umri kama wako, wewe unaonekana umri umeenda sana, hata shikamoo haziishi kwako. Basi maadui ni hawa hapa ambao nakuletea leo moja kwa moja. Adui wa kwanza ni sigara. Kutokana na kiwango kikubwa cha sumu ziitwazo free radicals, yani ROS, unazozipata kila unapoingiza pafu moja la sigara. Hii inaweza kupelekea mapafu yako kuweza kuchoka na hatimaye mwili wako unaanza kuchoka taratibu na kupelekea ngozi yako kuweza kuchoka. Viungo vyako vinaonekana vimechoka pindi unapokuwa na umri mdogo sana, na wakati huo huo wewe ni kijana. Lakini pia mchawi mwingine ni sukari. Kutokana na kuzalisha free radicals nyingi wakati wa mchakato wa oxidation na kuhatarisha mwili kuingia kwenye msongo wa sumu ziitwazo reactive oxygen species. Na hiyo hii ni moja kati ya sababu kubwa ya ulaji mkubwa ama ulaji kwa wingi sukari inaweza kupelekea mwili wako kuchoka na hatimaye kuweza kuonekana kama mzee. Pia sukari inakuhatarisha na unene, kisukari, shinikizo la damu, pumu, bila kusahau vidonda vya tumbo na magonjwa ya homoni, ambavyo vyote hivyo ni magonjwa yanayochakaza mwili. Lakini tafiti moja ilifanyika na Dr. Solomon katika hospitali ya Muhimbili ilionyesha kwamba sampuli ya damu kutoka kwenye wagonjwa wenye kisukari ilipopimwa kwa kiwango cha free radicals kwa kutumia kifaa kinachoitwa spectrophotometer, ilionyesha wagonjwa waliokuwa na athari kubwa ya kisukari walikuwa na kiwango kikubwa sana cha sumu hizo, yani free radicals. Moja ya sababu kubwa ni sukari kuwa nyingi kwenye damu. Lakini mchawi mwingine ni vyakula vya wanga. Vyakula hivi vinachangia sana kuzeesha pamoja na kuhatarisha na magonjwa ya lishe, na hii ni hasa baadhi yetu ambayo kwa asilimia zaidi ya 95 ya jamii hatuthamini vyakula vya wanga na sukari kiwango kikubwa. Vyakula hivi ni kama mafuta ya mbegu za mimea na vyakula vilivyokaangwa kwa mafuta hayo. Mafuta haya kuhatarisha kupata free radicals nyingi kutokana na udhaifu wake kwenye moto. Pia yana kiwango kikubwa sana cha omega 6 ambavyo vyote hivyo ni vihatarishi vya maradhi ya lishe na kuzeeka haraka. Lakini pia mchawi mwingine na mchawi wa mwisho ni pombe. Pombe hudumaza seli za mwili pamoja na seli za ini. Kwa pamoja tunaita hepatic and systematic insulin resistance. Hii inakuhatarisha na maradhi karibia yote ya lishe. Kwa asilimia zaidi ya 95 ukiweza kuepuka maadui hao, utaweza kudhibiti kuzeeka haraka ukilinganisha na umri wako. Ndio maana ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna watu wana umri mdogo sana, lakini kupitia unywaji mkubwa wa pombe ama unywaji wa pombe kali unaweza kuwapelekea wao kuonekana ni wazee pindi wanapokuwa na umri mdogo. Lakini pia tukiangalia katika uvutaji wa sigara, mabadiliko makubwa ambao wanaanza kuyapata katika ngozi zao. Ukiangalia katika ngozi zao kunakuwa kuna weusi kwa kiasi kikubwa miguuni, bila kusahau katika mikono yao. Mikono yao inafubaa, mikono yao inapauka kwa kiasi kikubwa. Lakini tukija upande wa pombe, inakuzeesha na kudhoofisha. Hatimaye mwili wako unakuwa ni mwili wenye muonekano wa kizee kwa kiasi kikubwa sana. Mimi sina mengi ya ziada kwa leo, nimekuletea hayo kuhusiana na ishu nzima ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha umri wako kuweza kuonekana ni umri wa kizee pindi unapokuwa na umri mdogo, lakini yote yanasababishwa na vitu ambavyo nimeweza kukutajia. Shukrani sana kwa kuendelea kunifuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali ambazo tutazidi kukuwekea kila siku katika Zaleo TV. Nakutakia siku njema.